Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi Tanzania kwenye upande wa football, unazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara hapa NBC Premier League imekuwa ikiweza kuendelea kwa siku tofauti tofauti, huku kwa siku ya jana ukiweza kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba pamoja na Kagera Sugar. Mchezo huo uliweza kuahirishwa baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kuomba kwa TFF, yani shirikisho la soka Tanzania, baada ya wachezaji wake takriban kama 16 kuwa ni wagonjwa wa homa pamoja na mafua, kitendo ambacho kikafanya mchezo huo kuweza kuahirishwa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa leo hii pale kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga, klabu ya Young African mabingwa hao wa kihistoria mara 27 Return of Champion umeweza kushuhudia wakiweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu. Kumbuka klabu ya Young African ipo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla ya mchezo huu walikuwepo wakiongoza kwa alama zao 20 wakiwa wamecheza michezo 9 tu wakiwa wamefunga mabao 12 peke yake. Sasa leo hii wameweza kuingia tena kwa mara nyingine wakiwa na majeraha kadhaa pamoja na wagonjwa kama ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi, lakini Yanga wakasema kwamba lazima hizi pointi tatu twende tukazichukue. Mchezo ulianza majira saa 10 ukiweza kushuhudia Tanzania Prison wakitangulia mbele kwa bao moja safi kabisa la kichwa, lakini baadaye Alidi Aucho akamtengenezea Faisal Mtoto akaweza kusawazisha, Mongoma ikaenda 1-1. Kipindi cha kwanza wakalazimishwa tena Tanzania Prison wakaweza kufungwa bao lingine la kichwa alilodive hapa nazungumzia Alidi Aucho, likamfanya beki wa Tanzania Prison kuweza kujifunga na hatimaye kipindi cha kwanza kumrazi akaweza kukamilika kwa bao 2-1 na hatimaye kikadumpa kipindi cha pili, mchezo ukaweza kumalizika kwa bao 2-1. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo yote hiyo ambayo imechezwa na michezo ambayo imeweza kuahirishwa. Tutizame msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukoje kuanzia nafasi ya 16 mpaka nafasi ya kwanza ambako yuko Da Young African. Tutizame kwanza nafasi ya 16. Nafasi ya 16 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 6. Nafasi ya 15 yupo Mbeya Kwanza akiwa na alama 7. Nafasi ya 14 yupo Geita Gold akiwa na alama 8. Nafasi ya 13 yupo Tanzania Prison akiwa yeye pia na alama 8 baada ya kichapo cha leo. Huku unazungumzia Biashara ya Mara akiwa nafasi ya 12 akiwa na alama 8. Kumbuka Biashara anakwenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu na Yanga pale kwa Mkapa. Huku nafasi ya 11 yupo Masau Bwire na Ruvu Shooting yake akiwa na alama 9. Huku unazungumzia Kagera Sugar ambaye alikuwa anatakiwa kucheza na Simba, yuko nafasi ya 10 yuko na alama 9 pia. KMC yuko na alama 10 akishika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inashikwa na Coastal Union akiwa na alama 11. Azam FC yuko pale nafasi ya 7 akiwa na alama 12. Namungo namba 6 akiwa na alama 12. Yuko namba 5 Dodoma Jiji na alama 13. Nafasi ya 4 inashikwa na Polisi Tanzania akiwa na alama 15. Nafasi ya 3 inashikwa na Mbeya City akiwa na alama 15 akiwa amecheza michezo 9 akishika nafasi ya 3. Nafasi ya pili inacheza imeshikwa na Mnyama Simba akiwa amecheza michezo 8 akiwa na alama 18. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young African akiwa amecheza michezo 9 akiwa ameweza kufunga jumla ya magoli 14 akiwa ameweza kufungwa magoli matatu peke yake akiwa na draw 2, ameshinda michezo 7 na kuweza kucheza michezo 9 akiwa na alama 23. Kwa hiyo amemwacha takriban kama Pointi 5, kumrazi pointi 5. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi ambaye yeye bado na kipolo chake cha mchezo mmoja, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao uliweza kuahirishwa kwa siku ya jana dhidi ya Kagera Sugar. Baraka maoni yako hapo chini kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa nafasi hizi ambazo nimekutajia hapo chini. Weka maoni yako, hii hapa ni Winner Media.